Sikilize vizuri. Kwa hivyo wahusika ambao unawapata kwenye Mzimu wa Kipwerere, kuna mashetani, kuna Bwana Musa, kuna wazee, kuna mzee wa kijiji, kuna Salihina na kuna Bisho. Saba, kuna mumewe Bisho, kuna mtoto wa jirani. Nani mwingine nimesahau? Na kuna msimulizi, si ndio? Nani nimeandika polisi hapa hayuko. Kwa hivyo hadithi hii ya Mzimu wa Kipwerere, Mzimu wa Kipwerere unapaswa kuelezwa kuwa ni kichaka cha kutisha, si ndio? Na kichaka hiki cha kutisha kwanza tunaelezewa kuwa kilitokea, watu wanaamini kwa sababu kilitokea kwa sababu ya bwana mmoja alikuwa anaitwa bwana nani? Musa, si ndio? Alifariki na akazikwa pale, alafu baadaye kichaka kikubwa kikafanya nini? Kikachopeka pale, kikaota, si ndio? Na hapana, Bwana Musa tuliambiwa nini kuhusu yeye? Si hivyo. Na kudanganya tu na ukubali, unakubali.
Mzimu huu uliitwa kwa jina
Kipwerere ndiye alifariki. Bwana Musa ni nani? Ndio nataka uniambie Bwana Musa ni nani? Kipwerere ndiye alikufariki kwa Kipwerere. Baada ya Kipwerere kufariki na akazikwa pale, ndio kichaka kikaota. Bwana Musa,
Alipata aliyefichua.
soma hapo.
Mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere, yule jamaa yake Bwana Musa aliyepata shetani aliyefichua damu siku zile za kujahiliya.
Kwa hivyo Bwana Musa alikuwa ni jamaa wa Kipwerere, si ndio? Na baada ya Kipwerere kufariki akazikwa, si ndio? Na alipozikwa mahali alizikwa, kichaka kikafanya nini? Kikaota pale, si ndio? Kukawa hata kuingiliki. Sasa tukaambiwa, tukaelezewa kuwa pale kando ya ule mzimu kulikuwa na makaburi, si ndio? Kwa hivyo kufika pale ingekufaa uende kwa muda mrefu kabla hujafika. Ndio maana hata kulikuwa kuna tisha, kwa sababu ni karibu na mzimu wenyewe, umezungukwa na nini? Makaburi. Kaburi kuu likiwa lile la nani? La Kipwerere. Pia tumeelezwa kuwa kuna miiko ya mzimu wa Kipwerere. Kuna miiko gani? Mtu asipite eneo lile usiku, si ndio? Kuna mwiko mwingine, mtu yeyote asiingie mle nini? Kichakani. Isipokuwa nani wanapaswa kuingia kichakani? Nani? Wazee wa kijiji. Pia tunaelezwa na yule msimulizi, kwanza wakiwa watu wachanga waliona mwanga wa taa inayowaka mzimuni, si ndio? Na wazee wanawaambia nini? Shetani wa mzimu anawapa watoto wake nini? Chakula. Pili, mzimu wakasikia sauti ya watu mle ndani, si ndio? Wakaambiwa nini? Shetani ana nini? Ana mke. Kwa hivyo wakati watoto wamelala wanapanga nini? Mikakati. Kwa hivyo kila wakati wakijibu haikupaswa hata kuuliza maswali mengi, si ndio? Pia wakati mwingine wakasikia harufu ya tumbako, mtu akipita pale kando, wakaambiwa nini? Mashetani hutumia nini? Vileo. Hata unaogopa, unaambiwa mashetani ndio wako pale, si ndio? Tukaambiwa kuna mtu anaitwa Salihina. Salihina alikuwa wakati wote ni kiongozi, si ndio? Na anachaguliwa kuutunza nini? Mzimu. Na pia alikuwa ndiye mwenye kuangalia shughuli za kimila. Na ndiye alikuwa anaweza kuzungumza na mizimu. Na pia aliweza, tunasema alizungumzia shughuli za kimila kwa sababu kama mtoto anataka kupashwa tohara, unaenda kumwoza Salihina, si ndio? Ndio anakupa nini? Baraka. Na tumesema pia alikuwa anazungumza na mizimu na alisimamia maadili kwa vijana.
Tunaelezwa na msimulizi wakati mmoja walikuwa wamesimama na msichana wa makamo, si ndio? Hajui hata habari zilifikia vipi Salihina, si ndio? Akapewa nini? Adhabu. Adhabu yake ilikuwa viboko ngapi? 10. Na akasema kuwa adhabu kama zile zilikuwa kawaida. Pia kijijini vileo vilikuwa nini? Marufuku, si ndio? Tusomee sehemu hiyo. Vileo vilikuwa marufuku.
Katika kijiji hiki, kuvuta kileo chochote aina ya tumbaku kulikuwa marufuku na kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu. Vilevile, kubuya unga na hata kunywa pombe yalikuwa makosa ya jinai ingawa pamoja na juhudi zote hizi za kuzuia dawa kama hizi, mji wa watawa uliongozwa kwa uingizaji, usambazaji na hata utumiaji wa vileo na dawa za kulevya, ukizingatia kuwa mambo yote haya yalikuwa yamepigwa marufuku na mzimu na yalilazimu kila mtu kuyazingatia.
Kwa hivyo umeitwa mji wa nini?
Watawa.
Lazima ukumbuke, kwa sababu nilikwambia wakati unafupisha hadithi lazima ukumbuke sehemu hizo, si ni sawa? Msimulizi alikuwa na hamu ya kujua siri za mashetani kwa sababu kila wakati alikuwa anajiuliza maswali mengi. Kwa hivyo akaamua kwenda wapi? Mzimuni, si ndio? Haya, siku ya kwanza kuingia kwenye mzimu akagundua kuna ufunguo wa nini? Wa wimbo, si ndio? Aha. Na akasikiliza ule wimbo vizuri akaujua. Pia akagundua kuwa mwanamume na mwanamke ndio waliingia wapi? Mzimuni. Na walikaa pale mzimuni masaa mangapi siku ya kwanza? Saa 3, si ndio? Saa 3 si masaa. Siku ya pili kuingia kwenye mzimu, yeye alifika ameimba wimbo, si ndio? Akajichopeka hata kungoja mtu ajibu, akaingia. Kule ndani akaona vileo, aina nyingi ya vileo na kitanda cha nini? Cha besera. Baadaye akaona Salihina ameingia, si ndio? Nani alimfuata? Bisho. Salihina alikunywa pombe ya nini? Ya mnazi, si ndio? Na kuvuta. Kisha akamwambia nani? Bisho anywe, kwa sababu yeye anajua hapendi kufanya nini? Kuvuta. Na pia Salihina alikuwa anacheza, si ndio? Sasa Bisho akamwambia Salihina afadhali afanye nini? Aharakishe, kwa sababu leo amemjulisha mumewe kuwa ameenda kuangalia jirani yake kumjulia hali mtoto wake ambaye ni mgonjwa, si ndio? Kwa sababu mumewe hakuwa ameenda wapi? Hakuwa ameenda, kazi yake ilikuwa gani? Uvuvi, si ndio? Tusomee hapo kwa sababu watu wamesahau. Mumewe Bisho.
Kurasa 47.
Aha.
Leo sitaki tukae sana mwanadamu Salihina. Mume wangu huenda hakuenda baharini usiku wa leo. Anaumwa na jino. Leo kutwa akigaragara kwa maumivu. Mwanamke ili.
Vizuri. Unaona alikuwa anaumwa na meno, kwa hivyo na jino, kwa hivyo hakuenda, si ndio? Na kisha wanazungumzia kuhusu mihadarati pale, si ndio? Dawa za kulevya. Tukagundua kuwa Salihina ni yeye analeta nini? Dawa za kulevya pale nchini kwao, si ndio? Kisha nani wanapaswa kuzisafirisha? Wanawake kwa ndoo, si ndio? Alafu wanazitoa wapi? Pale mzimuni, si ndio? Wanaweza kuzisafirisha mahali zinauzwa. Ilhali ni yeye mwenyewe anapaswa kuangalia dawa zile zifanye nini? Zisambazwe. Kisha wanasema wawashe taa ya nini? Ya kibatari, si ndio? Wakati huo msimulizi akasema kuwa atamuona. Kwa hivyo yeye akaamua kuwafumania. Na alikuwa amepania kusema yote asubuhi, si ndio? Wakati walikuwa wanakimbia, nani alizimia? Bisho alianguka na akazimia pale. Kisha naye Salihina akafanya nini? Akanaswa kanzu na nini? Na mti. Alafu akaanza kuomba mti lile nini? Akaanza kuomba radhi lile mti, si ndio? Mwanangu nionee nini? Huruma, msetiri, si ndio? Kabla hajakijiji hajakuja, lakini yeye hakusikiliza, alimwacha hapo.
Asubuhi ndio watu waje kumuona. Sasa unajua kwa nini alikuwa anafikiria mti ni mtu? Kwa sababu anatumia dawa za kulevya. Alikuwa anavuta dawa za kulevya zinamwambia ni mtu. Hata unakaa hapo na si kama angekuwa na akili zake razini angeona ule ni mti. Unaona? Dawa za kulevya ni mbaya. Hey, epuka dawa za kulevya.